Hii ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fupi Lakini Tamu, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika episodi hii ya tano hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini huko kwenye application ya SMX app imeshafika mwisho kabisa. Unaweza kuisikiliza kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo kaka Dennis alikuwa anahisi labda pengine mamdogo alikuwa anamfanyia makusudi. Mara baada ya kuambiwa kwamba mamdogo alikuwa nyumbani anaumwa kichwa amelala tu, Dennis alionyesha kushtuka na kufikiria jambo hivyo, alafu akaendelea tu na safari. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 5. Mamdogo mwenyewe kwani anafanya kitu gani? Aliuliza vile kaka Dennis kwa sauti ya mshangao na kwa alikuwa anamtazama Eva ambaye huyu hakuonyesha kujali chochote kile. Yuko nyumbani tu, kichwa kinamuuma mpaka analia. Alizungumza vile Eva, na hapo nikamwona kaka ni kama kuna kitu alikuwa anawaza. Nilimwona kama kuna jambo alikuwa anawaza hivi. Alifanya vile kwa sekunde kadhaa na kisha akaanza kutembea na sisi tukawa tunamfuata nyuma nyuma. Imeanza kuma saa ngapi? Mbona jana alikuwa ni mzima kabisa? Aliuliza vile kaka Dennis, na huku alikuwa anaendelea tu na safari, maana kutoka madukani mpaka kwa kina Eva kulikuwa na mwendo mrefu kidogo. Mimi nimeamka tu asubuhi namuona analia tu. Nilipomuuliza akasema kwamba kichwa kinamuuma sana. Alijibu vile Eva, na wakati ule tukasikia sauti ya kengele ya baskeli nyuma yetu. Wote tulipisha na tulikuwa tunageuka kutazama baskeli ile. Hebu tupitie basi tukamuone, alizungumza vile kaka, na kwa alikuwa anasubiria baskeli ipite. Ukweli sikuweza kabisa hata kumjibu kaka Dennis. Zaidi ya mimi na Eva tulibaki tu tukiwa tunatazama kwa mshangao na hasira upande ule ambako ilikuwa inaelekea ile baskeli. Nadhani kaka alikuwa anahisi kwamba tulikuwa tunashangaa baskeli ile ya gia ambayo hii ilikuwa inaendeshwa na kijana mmoja maridadi kweli kweli, maana hakuonekana kabisa kutujali. Lakini kaka alishtuka mara baada ya kumuona mwendesha baskeli ile alikuwa anasimamisha baskeli ile karibu na sisi tulipokuwa. Haujambo Eva, alisalimia vile huyu kijana ambaye alikuwa amemkazia macho Evelyn. Sijambo, alijibu vile Eva kwa mkato tu, na kisha akaanza kutembea kuelekea kule ambako tulikuwa tunaenda sisi. Na yule kijana maridadi ambaye tulikuwa tunamjua vyema alikanyaga pedali za basikeli kumfuata Eva tu. Eva, vipi mama mdogo umemwacha nyumbani? Aliuliza vile huyu kijana ambaye umri wake ni kama ulikuwa unalingana kabisa na umri wa kaka Dennis. Anaumwa. Eva alitoa jibu tofauti kabisa na swali ambalo alikuwa ameulizwa. Alikuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa hapendi maswali ya huyu kijana ambaye hata yeye mwenyewe pia alikuwa ameshaligundua swali hilo, maana alikanyaga peda za baisikeli yake kwa nguvu. Baisikeli yake ilishika kasi na kuondoka zake tu. Mtu mwenye hatari pipi, alizungumza vile Eva akiwa anaonyesha chuki za wazi kabisa kwa kijana maridadi ambaye mara nyingi naye alikuwa anavizia mama mdogo wake, lakini tatizo lake alikuwa tofauti kabisa na wakina wa kwetu. Yeye badala ya kuleta pipi ama pesa huwa anakuja na maua ama kadi tu ambazo hizi kwa kipindi hicho zilikuwa zinauzwa shilingi 100 mpaka 150. Bora tampemba, maana yule shangazi yao akina Fahia amenipatia pipi, alizungumza vile Eva, na huku alikuwa anamtazama kijana yule ambaye huyu kipindi hicho mtu kama huyu kwa maridadi wake jinsi alivyokuwa angekuwa anaitwa Bisho. Alikuwa anapotea tu na baisikeli yake muda ule, na mpaka hapo kaka alikuwa amehisi kitu, maana tulimuona akiwa amezama kwenye mawazo ya kuzoofisha hali yake, yani ya furaha. Na hata tulipokuwa tumefika usawa wa kina Eva pia hatukupitia tena kwa kina Eva kama ambavyo alikuwa amezungumza. Badala yake alitazama tu kwa kina Eva kama mimi na Eva tulivyokuwa tumefanya, maana hata Eva hakupita pale kwao. Tulimwona yule kijana akiwa amesimama kwenye mlango wa nyumba yake na Eva, na huku basikeli yake alikuwa ameisimamisha pembeni ya kibaraza. Ni kama alikuwa anaongea tu na mtu ambaye alikuwa ndani pasi kufunguliwa mlango. Ilikuwa inaonyesha kwamba baba mdogo hakuwa ametaka kabisa kumkaribisha ndani ya mtu huyo, kwa maana kwamba hakupenda kabisa kuonana naye uso kwa uso, hata sijui ni kwa sababu gani. Maana siku zote alikuwa anazungumza na kila mwanaume anayekuja na kupokea zawadi alizokuwa ameletewa na kisha kutoa ahadi za kukutana ambazo zote hakuwa anazitekeleza kabisa. Tulielekea nyumbani pamoja na Eva, na huko njiani kaka alikuwa anaonekana wazi kabisa kukosa amani katika moyo wake. Sikujua sababu halisi ilikuwa ni ipi, kama ni kusikia kwamba mama mdogo alikuwa anaumwa kichwa kiasi cha kulia, ama ni ile hali ya kumwona yule kijana pale kwake na Eva.
Ama ni ile ya kuona kwamba nguo yake ya ndani kule madukani ilikuwa imeonekana. Yote sikujua kabisa kitu gani hasa kilikuwa kimemkosesha furaha kabisa kaka Dennis. Nakumbuka siku ile tulicheza na Eva pale pale nyumbani mpaka mida ya mchana, ambapo tuliondoka na gari letu Volkswagen mgongo wa chura, wengine wanaitwa Taxi Kobe. Eva, kaka Dennis, baba pamoja na mama tulikwenda mpaka madukani na kuingia moja kwa moja kwenye duka la Mpemba ambaye huyu hakuwepo mida ile, ambapo tulimkuta yule shangazi yao akina Fahia, mdogo wake na Mpemba ambaye anaitwa Fatuma, ambaye huyu alishindwa kuficha kabisa hisia zake juu ya kaka kama kawaida, maana alikuwa anachekacheka mwenyewe na kumuonea aibu sana kaka kiasi cha mama kugundua jambo hilo. Maana nilimwona akiwa anatazama kaka pamoja na Fatuma na kisha alikuwa anacheka peke yake tu. Upande wangu mimi nilikuwa nasubiria kupewa pipi, lakini baba yeye hakuwa na kitu zaidi, alilipia tu mchele kilo 20 na kaka kaubeba mchele ule na kutoka nao nje. Wakati ule mimi nilikuwa na vizia ofa ya pipi na Eva aliyekuwa na vizia ofa yangu mimi, tulibaki ndani ya duka tu, wakati baba pamoja na kaka walikuwa wanapakiza mchele kwenye gari na mama alikuwa ameshikilia mlango wa buti ya gari hilo kutoka Ujerumani ambalo buti lake lilikuwa mbele na injini yake ilikuwa nyuma. Ni kweli kabisa kama mimi na Eva tulivyokuwa tumezania kwamba ofa ile ya asubuhi itajirudia tena. Fatuma alitupatia pipi gololi kila moja za kwake, idadi zilikuwa ni 5 5. Lakini ukiachilia pipi pia Fatuma alitupatia kipande cha karatasi ambacho hiki kilikuwa kimekunjwa vizuri kabisa. Kiweke mfukoni, utampatia kakako akiwa peke yake, sawa? Alizungumza vile Fatuma kwa sauti ya kunong'ona, na mimi nikaiweka mfukoni ile karatasi, na kisha tulitoka mbio mbio kusogelea gari, ambapo tulipofika pale nje ni kama nilichezwa na mashale hivi juu ya Mpemba. Maana ukiachilia mbali jana usiku kupigana juu ya mama mdogo ambaye huyu alikuwa na kaka nyumbani, lakini pia mdogo wake Fatuma alikuwa anaonyesha dalili zote kwamba alikuwa anampenda kaka, na pia alikuwa ananipatia pipi za dukani kwa kaka yake Mpemba, japo wakati wa kuingia dukani sikumuona kabisa Mpemba, lakini akili kanituma nitazame huko na kule kama ningemuona Mpemba. Ni kweli mara baada ya kutazama kushoto na kulia nikamwona Mpemba akiwa amesimama tu kama mita 50 hivi kutoka pale ambapo tulikuwepo pamoja na vijana wawili ambao hawa walikuwa wanaonyesha kutazama upande ule ambao tulikuwepo sisi. Hapo nikahisi hatari kwa kaka, nikatamani nimweleze, lakini nikashindwa kabisa kutokana na wakina mama kuwepo pale. Nikapanga kumweleza wakati tunarudi kule nyumbani. Mara baada ya kumaliza kupakiza mchele kwenye gari ile Taxi Kobe, wakina mama waliondoka zao kuelekea Kimara kwenye maandalizi ya sherehe ya ubatizo ambao huu utafanyika usiku wa leo Jumamosi kwenye mkesha, ambapo sherehe yenyewe ingefanyika kesho Jumapili ya Pasaka. Chakula kiko jikoni, mtakipasha moto tu, alizungumza vile mama, na huku alikuwa anamsindikiza kaka wakati wanaondoka, na huku alikuwa anapishana na gari jingine Toyota double cabin. Ba mdogo huyo, alizungumza vile Eva, na huku alikuwa anatoka mbio kulifuata lile gari, na mimi nikaliunga nyuma yake kulifuata gari hilo tu. Sasa tukawa kama tunakimbia, yeye mbele mimi nyuma. Tulimwacha kaka alikuwa anatutazama tu kwa mshangao. Ukweli nikiwa nalikimbilia gari nyuma ya Eva, niliweza kuwa na watu waliokuwepo ndani ya gari. Ni kweli alikuwepo baba mdogo wake na kina Eva, yaani mume wa mama mdogo wa Irene, lakini pia hakuwa peke yake, kulikuwa na watu wengine watatu siti ya mbele upande wa abiria. Alikaa mwanamke mmoja mzuri mzuri hivi, lakini hakumfikia mama mdogo wa Irene. Alikuwa na sura ya tabasamu kwa wakati ule. Alikuwa amepakata mtoto wakati ya miaka 3 hadi 4 hivi, na siti iliyokuwa inafuata nyuma yake kulikuwa na mtoto mwingine wakati ya miaka 10 ama 11 hivi. Yeye umri wake ulikuwa kama wetu mimi pamoja na Eva. Wakati tunalikaribia gari hilo ambalo lilikuwa linatembea taratibu kutokana na ubovu wa barabara, nilimwona yule mwanamke aliyekuwa amekaa upande wa kushoto wa baba mdogo akiwa anatutazama sisi, na kisha akamwonyesha baba mdogo wake Eva ambaye huyu alitutazama pia kidogo, na kisha akatazama mbele. Ni kama vile alikuwa hatujui hivi. Nikazania labda pengine alikuwa hajatuona vizuri. Nadhani wazo langu lilifanana kabisa na Eva, maana alikimbia mpaka kwenye ubavu wa gari na kisha kugonga ubavu ule wa gari. Ba mdogo, ba mdogo, mimi Eva, alikuwa anapiga kelele vile Eva ambaye hakujali kabisa kwamba gari lilikuwa linatembea. Nadhani ilikuwa ni kutokana na utoto ambao ulikuwa nao, lakini huwezi kuamini kilichotokea. Ba mdogo wake Eva ndio kwanza alikuwa anakanyaga mafuta kwa nguvu na kuongeza mwendo bila kujali ubovu wa barabara. Hapo hata mimi nilihisi jambo ambalo sio la kawaida kabisa. Nikaacha kulikimbiza gari, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa na Eva ambaye huyu aliendelea kulikimbiza gari na huku alikuwa anagonga gonga ubavu wa gari hilo bila mafanikio, maana waliokuwa ndani ya gari hawakujali. Cha zaidi dereva aliongeza mwendo zaidi, na huku Eva alikuwa anaingia kwenye korongo na kujibwaga chini vibaya mno.
Hakika ni kumbukumbu ambayo haijawahi kabisa kunitoka kichwani. Maana licha kuwa na tukio kama hilo, dereva wa gari hilo Toyota Cabin ambaye ni babake mdogo na Eva hakupunguza kabisa hata mwendo. Ndio kwanza alikuwa anaongeza mwendo zaidi, na kwa Evelyn alikuwa anaangua kilio na kugaga pale chini. Watu wote waliokuwepo pale madukani walishangaa kweli kweli kwa unyama wa dereva wa gari hilo. Baadhi ya watu waliinuka na kisha kukimbilia pale ambapo tulikuwepo. Kaka ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kumfikia Eva pale ambapo alikuwa na garagara. Prosper, ni kwa nini mnakimbilia gari kama wajinga? Una sasa kilichotokea, kwani mnamfahamu yule dereva? Aliuliza pale kaka Dennis kwa sauti ya hasira iliyokuwa imeambatana na mcheche wa kupagawa hivi. Nadhani alikuwa anahisi kwamba Eva alikuwa ameumia sana. Ni babake mdogo yule, nilijibu vile, na huko nilikuwa naanza kuziokota pipi ambazo alikuwa ameziangusha Eva mara baada ya kuanguka. Baba yake mdogo? Aliuliza vile kaka kwa sauti ya mshangao, na kwa alikuwa ni mwana wa Eva kutoka pale chini ambapo alikuwa na garagara. Hata kama ni babake mdogo angemgonga je ingekwaje? Alizungumza pale kaka kwa hasira kidogo. Vipi, hajaumia? Aliuliza pale moja kati ya watu ambao walifika pale tulipokuwa sisi na kuanza kumsaidia kumkagua Eva ambaye huyu zaidi ya michubuko ya kwenye goti na viwiko pia hakuwa ameumia sana. Ilizuka minong'ono ya chini chini ambayo kiukweli mimi sikuwa najua kabisa maana yake, lakini nadhani kaka alijua maana yake ilikuwa ni kitu gani, maana nilimwona akiwa anaanza kuona aibu fulani hivi. Si ndio yule dogo asubuhi huyo au? Ilikuwa ni moja kati ya minong'ono ambayo watu walikuwa wanazungumza. Mara baada ya kuhakikisha kwamba Eva hajaumia, tuliondoka katika eneo lile, kaka akiwa amembeba tu Eva ambaye sasa alikuwa analia tu kilio cha chini chini mara baada ya kubembelezwa na kaka, na mimi nikampatia pipi zake. Wakati wa safari yetu nilimwona kaka akiwa na hasira kali sana juu ya kilichokuwa kimetokea. Yaani watu wengine bwana, unawezaje kumfanyia hivyo mtoto wa kaka yako kabisa? Alikuwa anazungumza pale kaka Dennis ambaye ni kama alikuwa anazungumza peke yake hivi, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anajua yule alikuwa ni mtoto wa babake na Eva. Kitu ambacho hakuwa amejua ni kwamba yule alikuwa ni mume wa mama mdogo wa Irene, kwa sababu kaka Dennis aliendelea tu kuzungumza peke yake. Alafu na yule mwanamke ni wale wale tu, anashindwa hata kumweleza mume wake kwamba kuna mtoto anakimbilia gari tu. Ukweli kaka alikuwa anaonekana kuchukizwa sana na jambo hilo. Wakati ule Eva yeye alikuwa ameshanyamaza kulia. Nilimpatia pipi zake nyingine, lakini bado alikuwa amebebwa na kaka vile vile. Mpuzi sana huyo. Tena kama angekuwa ni ndugu yetu huyo, ndugu ungeisha hapa hapa yani. Alizungumza pale kaka ambaye kiukweli akikasirikaga huwa anakuwa ni mkorofi sana. Nakumbuka tulipofika kwa kina Eva tuliliona ile gari la babake mdogo na Eva, yani mume wa mama mdogo Irene, lilikuwa limesimama nje ya nyumba yake na Eva. Afadhali sasa ni kumbe huyo mpuzi alikuwa anakuja hapa. Alizungumza vile kaka na ukweli alikuwa anachepuka kuifuata nyumba yake na Eva. Nilianza kuingiwa na hofu juu ya kitakachoenda kutokea humo ndani. Kiukweli sijui ni kwa nini sikuweza kumweleza kaka Dennis kwamba yule alikuwa ni mume wa mama mdogo Irene. Nadhani ilikuwa ni kutokuelewa uzito wa swala hilo, ama kuhofia kuonekana nilikuwa nimeshuhudia kile ambacho alikuwa amekifanya jana usiku yeye pamoja na mama mdogo Irene. Lakini pia nadhani ni kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa namjua kaka Dennis kwenye kupigana yuko vizuri, ukiashiria mbali ya hasira zake za kutokukubali kushindwa, lakini pia kutoka akiwa kidato cha kwanza katika shule ya seminari ya Hanga huko huko Songea, alikuwa ameanza kujifunza michezo ya taekwondo yani karate, wakifundishwa na mwalimu mmoja kutoka Korea ambaye huyu anaitwa Jimmy Sai. Na mpaka sasa kaka Dennis alikuwa anaendelea tu kufanya mazoezi ya taekwondo kujilinda kwa mikono na miguu, na alikuwa vizuri sana katika sekta hiyo japo sio mkorofi. Tulilipita gari hilo mbele ya nyumba yake na Eva, gari ambalo ndani yake sasa hakukuwa na mtu yoyote ule. Tukafuata mlango wa nyumba ile ambao ulikuwa wazi kabisa. Kaka alikuwa bado tu amembeba Eva ambaye huyu alikuwa amechubuka kwenye magoti. Hata sijui ilikuwaje. Maana ile tu tunafika mlangoni, Eva ambaye alikuwa ameshanyamaza akaanza kuangua kilio upya kabisa. Tukaingia ndani na huku Eva bado alikuwa analia tu. Pale sebuleni tuliwakuta baba mdogo wake na Eva ambaye huyu alikuwa amesimama karibu na kochi dogo ambalo alikuwa amekaa na mama mdogo wa Irene ambaye huyu alikuwa amejinamia chini tu muda ule. Japo alipotuona kwamba tulikuwa tunaingia akainua uso wake na kisha kumtazama Eva ambaye huyu alikuwa analia na huku amebebwa na kaka. Wale watoto waliokuja na baba mdogo wao nao pia walikuwa wamesimama karibu na baba mdogo. Watu waligeuka kumtazama Eva na yule mama aliyekuja na baba mdogo pia naye alikuwa amekaa kwenye kochi naye akamtazama Eva vile vile. Kingine tulichokikuta mle ndani ilikuwa ni harufu ya pombe. Nadhani ilikuwa inatoka kwa baba mdogo wake Eva.
Samahani mama mdogo kwa kuingia bila hodi, alizungumza vile kaka Dennis, na huku alikuwa anamshusha Eva na mama mdogo aliyekuwa amedua kwa mshtuko, huku macho yake akionyesha wazi kabisa kwamba yalikuwa mekundu kutokana na kulia na dalili za machozi. Alimtazama kaka na huku akishindwa kabisa kuzungumza kitu. Ukweli kama huyu ni ndugu yenu, basi inabidi mtambue kwamba ni mtu mbaya sana na ni adui mkubwa sana pia katika familia yenu, alizungumza vile kaka Dennis, ambaye sio siri swala la uoga kwake ilikuwa ni hadithi za zamani kabisa. Alikuwa hawezi kabisa kuogopa chochote Dennis. Yaani anawezaje kuhatarisha maisha ya mtu ambaye ni kama mtoto wake tu kwake? Alizungumza vile kaka kwa sauti ambayo alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira kubwa, na huku alikuwa anamkazia macho baba mdogo wake Eva, ambaye huyu hakuonyesha kujali, maana ndio kwanza alikuwa na tabasamu tu. Hapa ni kama mama mdogo akiwa anainua mdomo wake na kumweleza kaka Dennis, hapana. Alizungumza vile mama mdogo Irene na kaka akamkatiza pale pale. Anafanya tu ukatili utadhani ya kwamba yeye sio mzazi, alizungumza pale tena kaka Dennis kwa sauti ile ile ya ghadhabu. Dennis, acha bwana, alizungumza vile mama mdogo, na huko alikuwa anainuka na kisha kumfuata Dennis pale ambapo alikuwa amesimama pamoja na sisi. Hebu ona hawa watoto wako hawa, kama babake huyu wangewafanyia kama walivyomfanyia huyo mtoto ungejisikiaje? Aliuliza vile kaka Dennis, na huko alikuwa anaonyesha kwenye goti la Eva. Na hapo ndipo mama mdogo Irene alipoonyesha kwamba kumbe hakuwa anajua maana ya maneno ya kaka Dennis aliyokuwa anazungumza, maana alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Dennis, vipi imekuwaje tena? Aliuliza vile mama mdogo Irene kwa mshangao na butwa kweli kweli. Ameniangusha na gari lake, alizungumza vile Eva, na huko alikuwa anapunguza kilio. Hapo ni kama na mama mdogo Irene akiwa anamtazama mume wake. James, mtoto wa dada anahusikaje katika hili? Aliuliza pale mama mdogo Irene kwa sauti ambayo ilikuwa inakaribia kulia kabisa. Nyie wawili msiniletee ujinga wenu hapa, sawa? Sasa umesikia kwamba ile gari langu ni la kubebea vitoto vya watu? Aliuliza vile huyu jamaa. Hapo ndipo sasa na mimi nilipogundua kwamba yule baba mdogo alikuwa amelewa. Nilimwona kaka akiwa ametoa macho kwa mshangao kweli kweli, akionyesha kwamba kuna kitu alikuwa amegundua. Lakini ugomvi wetu mimi na wewe usiwahusishe watu wengine. Kumbuka kwamba bila wao sisi tusingefika hapa tulipo sasa hivi. Usingepata vitu ambavyo vinakufanya uwe jeuri. Alizungumza vile mama mdogo safari hii akiwa anaanza kulia kwa kwikwi tayari. Acha upumbavu Irene. Vitu sio furaha ya ndoa. Ndio ni kama hivi ambavyo naona niko na familia yangu na tunafurahia, hii ndio ndoa. Alizungumza vile huyu baba mdogo, na hapo mama mdogo Irene akamkatiza. Okay, sawa. Nimeshakuelewa James. Naomba uondoke na kutakia maisha mema na huyo mke wako mpya, sawa? Alizungumza vile mama mdogo Irene, sauti yake bado ilikuwa kwenye kilio vile vile. Na mbona useme kwamba nitakukumbuka? Aliuliza vile mama mdogo kwa sauti ya kilevi. Sitaji nikumbuke sababu sitokuwa tayari kurudiana na wewe. Sitokuwa tayari kuyarudia mateso hata mara moja. Alizungumza vile mama mdogo Irene, na huku wale watoto pamoja na mama yao walikuwa wanamtazama tu. Kaka pia alimtazama, lakini nikawa nawaza kabisa kwamba alikuwa ameshikwa na mshangao waliokuwa wamechanganyikana na huruma. Lakini ndio kwanza baba mdogo wake na Eva akacheka kwa dharau na kisha akamtazama yule mwanamke ambaye alikuwa amekuja naye, ambaye huyu muda wote alikuwa kimya tu bila kuzungumza jambo lolote lile. Mke wangu, tuondoke bwana. Nadhani sasa hivi mida mkesha wa Pasaka itakuwa inakaribia, alizungumza vile baba mdogo ambaye pia aliwageukia wale watoto na kuwashika mikono. Twendeni wanangu, alizungumza vile baba mdogo ambaye kama ungemsikia ungesema kwamba alikuwa ni baba mwema kweli kweli. Irene, pole sana kwa yote. Wote tulishtushwa sana na sauti tulivu ya yule mama ambaye sasa alikuwa anasimama pia kwa ajili ya kuondoka, na tulipomtazama tukamwona akiwa anamtazama mama mdogo Irene kwa macho ya tabasamu la nyodo hivi. Lakini mimi nakushauri kitu kimoja tu Irene. Hauna haja ya kulialia. Jifunze kukubali matokeo, alizungumza vile huyu mama ambaye mpaka hapo tulikuwa tumeshagundua kwamba naye pia alikuwa na asilimia nyingi sana za ulevi kichwani mwake, na kisha alitoka na kuelekea mlangoni akiwa anaongozana na baba mdogo na watoto wale wawili. Hapo mama mdogo akainua uso wake na kisha kumtazama kaka ambaye kiukweli hakujua kabisa chanzo cha haya yote ni kitu gani. Ni kama alikuwa ameshikwa na bumbuazi tu. Macho ya mama mdogo yalizibwa na machozi. Tukamwona akiwa anaondoka na kisha kukimbilia chumbani kwake, yani kule ambako tulikuwa tumelala jana usiku. Alikuwa anatuacha sebuleni mimi pamoja na kina Eva ambaye huyo aliacha kulia mara moja. Wakati ule nje ya nyumba tulisikia mlio wa gari ikiwa anaondoka.
Nilimwona kaka Dennis akiwa anasimama tu kwa dakika kadhaa na huku alikuwa anawaza jambo fulani, kisha akaongoza kutoka nje, na huku mimi pamoja na Eva tulikuwa tunamfuata. Hiyo ilikuwa ni safari ya kuelekea chumbani. Kutoka mida ile ya saa 8 mpaka saa 11 za jioni, nilimwona kaka akiwa katika hali ya huzuni kubwa kweli kweli. Alikuwa anaonekana kumwonea huruma sana mama mdogo, ni kama alikuwa ameanza kuelewa yaliyokuwa na msibu mama mdogo. Mimi pamoja na Eva tulikuwa tunacheza kama vile hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea siku ile. Tayari kaka alikuwa ameshampatia huduma ya kwanza Eva, na pia tulikuwa tumeshakula na kubakiza chakula kwa ajili ya jioni. Nakumbuka mida ya saa 12 kaka aliniambia nikaoge. Ilikuwa ni wakati navua nguo zangu ili kusudi nikaoge. Kama kawaida tulikuwa tunaenda kuoga wote, yani mimi pamoja na Eva. Sasa ile kujipapasa mfukoni, nilikutana na ile karatasi ambayo Fatuma alikuwa amenipatia kule dukani kwa Mpemba. Nikatoka bafuni bila kuvaa nguo mpaka pale sebuleni. Nilimpatia kaka bila maelezo yote ile na kisha kurudi tena bafuni ambako huko nilimkuta Eva alikuwa ameshavua nguo zake, alikuwa anaanza kuoga. Lakini vile tunaingia nikamwona alikuwa anaacha kuoga. Tufanye kama jana basi walivyokuwa anafanya akina mama mdogo, alizungumza vile Eva, na huko alikuwa anainama kwa kushikilia ndoo akiabinua makalio yake. Ukweli niliweza kukiona vizuri kabisa kitumbua chake ambacho siku zote hawezi kuamini kabisa. Na mimi dudu yangu ilisimama kwa nguvu kweli kweli. Nikamsogelea pale ambapo alikuwa ameinama na kisha kuilengesha dudu kwenye kitumbua chake. Halafu nikaigusisha kwa lengo la kuingiza. Na dudu ilipogusa kwenye tobo la kitumbua chake na kuingiza, nilimwona akiwa anaruka na kusimama haraka kweli kweli. Usiniingize kweli kweli, utaniumiza bwana, alizungumza vile Eva, na kwa alikuwa anakaa tena kama ambavyo alikuwa amekaa mwanzo. Halafu safari hii alikuwa ameshikilia dudu yangu yeye mwenyewe na kuiweka usawa wa kikonde chake. Alibana miguu yake na kuifanya dudu yangu iwe imebanwa na mapaja yake pale kwenye kikunde chake, ambapo nilipoanza kufanya kama nilikuwa naingiza nje ndani, nikahisi ni kama nilikuwa nakisugua na yeye ni kama akiwa anaanza kusaidika kujipeleka mbele na kujirudisha nyuma. Na hiyo sasa ikanifanya nisikie kichwa cha dudu kikiwa kinatekenywa na kunipatia utamu. Na huku Eva sasa alikuwa anazidi kucheza mbele nyuma, akionekana kuzidi kusikia utamu pia. Kumbe cha hivi kinanoga eh? Kwani na wewe unajisikia uroda kama mimi? Aliuliza pale Eva, na huku alikuwa anageuza uso wake na kunitazama usoni. Hapo mimi nikaitikia kwa kichwa kukubaliana naye kwamba ni kweli na mimi nilikuwa nasikia utamu. Lakini mchezo haukudumu sana, maana dakika chache tu mbele mlango uligongwa kwa nguvu. We Prosper, vipi karatasi alikupatia nani? Tulimsikia kaka akiwa anauliza vile kutoka nje ya bafu. Ni yule shangazi yao na kina Fahia, nilijibu mimi vile. Wakati ule tayari tulikuwa tumeshaachana na Eva ambaye alikuwa anajifanya alikuwa anajimwagia maji ili kusudi ionekane kwamba tulikuwa tunaoga. Ndio nani wa shangazi yake na kina Fahia? Aliuliza vile tena kaka Dennis kwa sauti ya udadisi na kutokuelewa kabisa kile ambacho nilikuwa nimemjibu. Si yule Fatuma ile ambaye anauza duka kule kwa Mpemba aliyenipatia pipi? Nilijibu vile, na huku nilikuwa naanza kukereka sasa na maswali ya kaka. Nilikuwa naona sasa alikuwa ananichelewesha tu kuendelea na mchezo ambao kila siku nilikuwa naona unazidi kunoga. Maya basi fanyeni haraka haraka mkamwone mama mdogo yuko peke yake kule, alizungumza vile kaka, na kisha tukamsikia akiwa anatembea tembea kuelekea sebuleni hapo. Nilimwona Eva alikuwa anakaa tena vile vile kwa kuinama. Hapo sikuuliza kitu gani ambacho nilikuwa nahitajika kufanya, na mimi nikaenda nyuma yake na mchezo ukaendelea kama kawaida. Kudadeki watoto wa shenzi hawa. Yaani miaka 12 tu, 12 13. Saa 12:15 ndio mida ambayo mimi, kaka pamoja na Eva tulikuwa tunaingia nyumbani kwa kina Eva. Tulikuwa tumeacha nyumbani tumefunga milango vizuri kabisa na taa za nje tulikuwa tumewasha. Hali ya hewa ilikuwa na upepo na manyunyu manyunyu kidogo ya mvua yalikuwa yanaweza kutudondokea na kuonyesha kwamba muda wote mvua itanyesha kama jana usiku. Giza lilikuwa linatanda kwa kasi kweli kweli muda huu. Nadhani hii ilikuwa ni kutokana na wingu la mvua ambalo hili lilikuwa limeanza kujijenga. Pale nyumbani kwake na Eva hatukumkuta mtu yoyote ule. Namaanisha kwamba mama mdogo Irene hakuwepo kabisa. Na licha taa za nyumba ile kuwa zimewashwa mpaka za ndani kasoro taa za kwenye kibaraza, lakini bado hakukuwa na mtu ndani lakini bado ndani hakukuwa na mtu yoyote ule. Atakuwa ameenda wapi sasa huyu mwanamke huyu? Ama atakuwa ameenda kwa moja kati ya wale wanaume wake wa jana usiku nini? Ni kama kaka alikuwa anatuuliza sisi maswali hayo, na kwa sauti yake ilionyesha wazi kabisa kwamba kujawa na wivu hivi.
Atakuwa ameona kwamba mimi sifai, ndio maana ameamua kumkubali mmoja kati ya wale jamaa wale. Alizungumza vile kaka, na huko alikuwa anatazama juu mawinguni na kisha akatazama njia ya kwenda madukani. Yaani mjinga sana huyo. Ina maana kwamba mimi ndio kukaa na watoto yaende kwa madume zake huko. Alizidi kujiongelesha vile kaka, na huko alikuwa anaendelea tu kutembea kuelekea upande wa madukani. Twenzetu basi tukamsikiliza huyo Fatuma, sijui hata anataka kitu gani. Maana amesema kwamba anataka akutane na mimi jioni hii mjini karibia na madukani. Alizungumza vile kaka, na huko alikuwa anaendelea tu kuifuata njia ya madukani, na sisi tukamfuata yeye, na tulikuwa tunajiuliza kwa nini mama mdogo alikuwa ameamua kufanya vile, japo hatukuwa na uhakika na maneno ya kaka, maana mama mdogo hakuwa na tabia kama hiyo. Tulitembea na huko kaka alikuwa anajiongelesha mwenyewe tu, kitu ambacho mimi binafsi nilikuwa nahisi kwamba pengine ilikuwa ni wivu tu. Mpaka tunafika madukani hatukuwa tumemwona mama mdogo Irene wala Fatuma. Hapo nikamwona kaka akiwa anasimama na kutazama kule madukani, na tayari giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu ambaye alikuwa madukani ambako kulikuwa na taa kutuona sisi ambao tulikuwa kwenye giza. Nadhani kaka alikuwa anamtazama Fatuma, na kama unavyojua tabia ya macho, ukimwona mwenzako anatazama sehemu lazima na wewe pia utazame kule kule. Ndipo pia tulivyofanya mimi pamoja na Eva, tulikuwa tunatazama kule ambako kulikuwepo na duka la Mpemba. Hatukumwona kabisa Fatuma wala Mpemba mwenyewe. Badala yake tulimwona mmoja kati ya wake za Mpemba akiwa anauza duka hilo. Hapo kila mmoja akaanza kutazama upande wake, pengine akamwona yule ambaye tulikuwa tunamfuata, ambaye huyu ni Fatuma mwenyewe. Mamdogo yule, alizungumza vile Eva, na huko alikuwa anaonyesha kidole kwenye upande wa kushoto wa safu ya maduka. Mimi na kaka tulitazama kule ambako alikuwa anaonyesha Eva, na ni kweli kabisa tulimwona mama mdogo Irene akiwa anatoka kwenye moja kati ya duka, sio duka la Mpemba, na alikuwa ameshika box la barubu hivi. Hapo wote tukamtazama kaka usoni, tulimwona akiwa anatabasamu mwenyewe, na kisha tukamtazama mama mdogo ambaye huyu alionekana kwamba hakuwa ametuona sisi, kwa sababu yeye alishika njia na kuelekea nyumbani. Asalamu alaikum, tulishtuliwa na sauti ya kike kutoka nyuma yetu. Wote tuligeuka, tulimkuta Fatuma ambaye huyu alikuwa anamtazama kaka na uso wake ulikuwa umetawaliwa na tabasamu la nguvu kweli kweli. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fupi Lakini Tamu. Mimi naitwa Felix.